Today because there are so many senior pastors sitting here ambao si vizuri nikihubiri wakiwemo, lakini kwa sababu ya heshima nasema ni asante. Mungu awabariki ninapoenda kuzungumza. Bwana Yesu asifiwe. I'm going to talk, before I say the book, I'm going to talk from Pastor Rose.
Jina lake ni Pastor Rose.
I love the Word of God.
Anapenda neno lake Mwenyezi Mungu.
I am preaching today in the church of Mamboleo.
Anahubiri kule kanisa la Mamboleo.
Above all, I love the Word of God.
Kando na yote anampenda neno la Mungu.
But I'm happy to be here today to minister today.
Lakini anafurahia kuwa mahala hapa ili ya kwamba anene pamoja nasi.
I'm going to speak from the book of Genesis.
Anaenda kuzungumza katika kitabu cha Mwanzo.
I'm going to speak from the book of Genesis chapter 27,
Mwanzo 27
from 39 up to 40, only two verses.
39 na 40.
Yeah, I'm going to talk about the first families in the Bible.
Naenda kuzungumzia familia za kwanza kwenye Biblia.
Family of Isaac.
Familia ya Isaac.
Isaac was the son of Abraham,
Isaka alikuwa mtoto wa Abrahamu.
and Isaac was blessed with two sons,
Na Isaka alibarikiwa na watoto wawili, Esau na Yakobo.
Esau and Jacob. But it came a time when Isaac had grown old,
Lakini ilifika wakati ambapo Isaka aliitwa,
and when he was old,
wakati alikuwa mzee.
and according to the custom and culture of the Israelites of those days,
Na kulingana na desturi ya Waisraeli wakati ule,
the father would bless the firstborn
baba angembariki mtoto wake wa kwanza
or bless all his children, but he will pass the baton to the firstborn.
ama abariki watoto wake wote, alafu aweze kuweka ile hukumu wa familia kwa mtoto wa kwanza.
So he called his firstborn son Esau,
Kwa hivyo aliita mtoto wake wa kwanza ambaye ni Esau,
and he told him to go and look for food for him, for a game, for an animal for him.
na akamwambia enda tafute mnyama kule ili ya kwamba amletee,
Come and prepare it.
ili ya kwamba aje aweze kuitengeneza,
After I've eaten, I will bless you.
na atakapokula atambariki.
Esau left to go and look for his father again.
Esau akaondoka kwenda kutafuta mnyama huyo,
But Rebekah overheard the speech.
lakini Rebeka akasikia baba akimwambia mtoto,
And Rebekah loved Jacob more.
na Rebeka alimpenda Yakobo kumshinda Esau.
So he prepared Jacob to get the blessings of his father.
Kwa hivyo akaenda akamuongelesha Yakobo ili kwamba aweze kupata baraka za mtoto wa kwanza.
Let's read from the book of Genesis chapter 27, 39 to 40.
Wacha tusome Mwanzo 27, dada yetu Yusta atatusomea.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mwanzo 27 kutoka mstari wa 39. Biblia inasema Isaka baba yake. Biblia inasema Isaka baba yake akajibu akamwambia, angalia, penye manono ya nchi patakuwa makao yako, na penye umande wa mbingu unaotoka juu. Kwa upanga wako wewe utaishi, nawe utamtumikia nduguyo, na itakuwa utakapoponyoka utalivunja kongwa lake katika shingo yako. Bwana abariki andiko.
Amen. Asante Mungu aishie wa milele, asante kwa neno lako. Ninapoenda kulizungumzia, naomba Roho Mtakatifu nitangulie, isiwe ni mimi lakini ukaonekane. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. My title will be When You Become Restless.
Ujumbe wake ni ya kwamba unapojiona ya kwamba hauwezi.
So Isaac told his son when he came to him crying for blessings after Jacob had already received the blessings.
Kwa hivyo Isaka akakuja mtoto wake wakati ambapo alikuwa amesha patia baraka zake Yakobo.
In verse 40, he told him, when you become restless,
Kwa mstari wa 40 anamwambia kwamba unapoona ya kwamba hauwezi,
you will throw his yoke from off your neck.
utaweza kuchukua ile ambayo yenye umewekewa ili ya kwamba uweze kwenye kuweka kwenye shingo.
Umewekewa. Amen. So when we become restless, Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hivyo Hiyo ndio nataka nikwambie leo,
I know you have passed through challenges.
ya kwamba najua kuna magumu ambayo umepita, pengine kuna zile ambazo umepita.
Maybe you have passed through situations. I want to encourage you to become restless.
Nataka nikwambie leo ujione ya kwamba hauwezi,
Don't just take it as normal.
usione tu ya kwamba ni kawaida,
That is good for you to be the way you are.
ya kwamba jinsi ulivyo ni hivyo ulivyo tu.
You are not born to be a beggar.
Haukuzaliwa ili ya kwamba uombe, haukuzaliwa ya kwamba uwe mgonjwa kila uchao.
You are not born to be sick throughout. God can change your situation.
Mungu anaweza kukutembelea leo.
Esau was interested in the blessings of God,
Esau alijaribiwa katika hali ya baraka,
but he was not interested in receiving God as his blessing.
lakini hakuwa na haja ya kumpokea Mungu.
He wanted blessings, but he didn't want God.
Alitaka baraka, lakini hakumtaka Mungu.
Most of us are like that.
Sisi tuko hivyo, wengi wetu tunataka baraka za Mungu, tunataka Mungu atuonekanie, tunataka Mungu aweze kutuzingira, tunataka Mungu asimame nasi, lakini hatuna nafasi na Mungu, hatuna nafasi ya kumwabudu, hatuna nafasi hata ya kazi ya Mungu.
We want the blessings of God. We want the favors of God. We want God to protect us. We want God to stand with us. But we have no God that time for the relationship. We don't have time to worship Him. We don't have even time to ask Him anything. When it comes coming to worship, we have our own things to do.
Wakati tunakuja kuabudu, tuko na vitu vyetu vya kufanya.
That was the heart of Esau.
Hiyo ilikuwa ni moyo wa Esau.
He wanted the blessing, but not the relationship.
Alitaka baraka, lakini hakutaka uhusiano wake na Mungu.
The father told him, when you become restless, when you say enough is enough,
Babake akamwambia, utakapokuwa jana ya kwamba hujiwezi, utakaposema imetosha,
then you see the hand of God.
Mungu ataweza kukuonekania.
How can we be restless?
Je, tunaweza fanyaje ili ya kwamba tujione hatuwezi?
By accepting, number one, accepting Jesus Christ as our personal Savior.
Ya kwanza lazima tumkubali Yesu kama mwokozi wa maisha yetu.
When we accept Jesus Christ as personal Savior,
Wakati tunamkubali Yesu kama mwokozi wa maisha yetu,
He will start manifesting in us.
ataanza kujidhihirisha ndani mwetu.
He will be our friend.
Atakuwa rafiki yetu, atakuwa baba yetu,
He will be our Father. And He will come down and protect us.
atakuja chini na atatuzingira.
Those blessings we are looking for, if we have Jesus Christ, they will come to us.
Baraka hizo ndizo tunatafuta. Kama tuko na Yesu, atakuja kwetu, kwa sababu kuna ile baraka ile ya kwamba anaenda kukubariki, na wale ambao wanamtegemea na kumwamini, tutakuwa na baraka.
Because there is a promise that He will bless us. And those who believe in God of Abraham, they will be blessed. Why are you not blessed?
Mbona ubarikiwe?
Accept Jesus Christ as your personal Savior.
Kubali Yesu kama mwokozi wa maisha yako.
Trust Him, and God will be with you.
Hebu mwamini na Mungu atakuwa nawe.
There are people in the Bible who thought that it was over in their lives.
Na watu kwa Biblia ambao walifikiria imekwisha,
One of them was this Samaritan woman,
mmoja wao alikuwa ni huyu mama Msamaria,
who the yoke of barrier of marriage had been in her life.
ile ya kwamba yani ile ndoa ilikuwa ni shida kwake.
When she met Jesus Christ at the well,
Alipokutana na Yesu pale kwenye maisha yake yalibadilika.
her life changed. She came to Jesus saying, I've married 1, 2, 3, 4, 5 times.
Alikuja kwa Yesu akisema ya kwamba nimeolewa na wanaume wengi.
But when she met Jesus, that yoke was broken.
Lakini alipokutana na Yesu, ile ambayo ilikuwa katikati yake ilivunjwa.
When you become restless, those barriers in your life, those yokes that have been put on your beggars, those things that confuse your life, those things that make you to be are broken in the name of Jesus Christ.
Unapoona ya kwamba hujiwezi, ila vitu vingine ambavyo vimewekwa, vile ambavyo vimewekwa ili ya kwamba uweze kufanya chochote, vitu ambavyo vimewekwa ili ya kwamba usiweze, vitu ambazo vinafanya usiweze, vimeshindwa katika jina la Yesu.
The first thing, accept Him.
Lazima ukubali na uamini
Trust Him. Trust is the Savior that our Father sent to come and die for us.
Yesu ni Mwokozi. Mungu
Was barren for years.
ambaye alikuwa hawezi zaa,
And there was Peninnah in her life who was laughing at her.
na kulikuwa na Penina ambaye alikuwa anapata.
I know that people laughing at us wherever we are.
Najua kuna watu wanatuchekelea,
Sometimes we have been given nicknames.
wakati mwingine wamepewa majina, wakikuona wanasema yule mama, ule mwanaume.
When they see you, they say, that lady, that man. I want to challenge you to be restless.
Nataka nikwambie ya kwamba usijali, ya kwamba kuwa mtu wa maombi.
Be prayerful and fast. When you want something, you want God to do it for you.
Unapotaka Mungu akufanyie kitu,
Stand firm and start praying.
hebu anza kuomba na kufunga, usiogope.
Fast, don't fear. Talk loudly, talk to your God.
Mungu, jifunze kuongea na Mungu.
This woman never had shame.
Mama huyu hakuogopa.
His husband Elkanah will encourage her.
Mume wake angependa akamwambia kwamba nakupenda mama,
I love you more than everything else. But he said, no, even if you love me, you are not my creator.
lakini akasema hata kama unanipenda,
Jesus Christ is my creator.
Yesu ni Mwokozi wangu.
I take my luggage to God on the cross. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Why are you taking your luggage?
Wewe unapeleka mizigo zako wapi?
People are laughing at you, talking about you.
Watu wanakuchekelea kila wakati.
Take your baggage to Jesus Christ on the cross.
Peleka mizigo zake kwa Yesu.
When Hannah saw that she couldn't face Peninnah,
Wakati anaona ya kwamba hawezi relate pamoja na Penina,
she could not send even Peninnah's children.
hata hangeweza kuwasalimia watoto wa Penina.
She was a sad woman.
Alikuwa ni mama wa huzuni, lakini akafikiria, akasema ya kwamba Mungu kweli utaweza.
But she thought, she became restless. She said, I'll go and talk to my God.
Akasema ya kwamba nitaenda kumzungumzia Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka, Mungu ambaye anafungua, ambaye ameumba ulimwengu, Mungu ambaye anaweza leta watoto.
The God of Abraham, God of Jacob, God of Isaac, the God who opens, the creator of heavens and earth, the one who can bring children. We can never create children.
Hatuwezi umba watoto,
He knew that it is only God who can create.
ni Mungu pekee yake anaweza umba watoto.
She took her problems to God, and she prayed, and she fasted, and even Eli the priest
Akachukua mizigo zake kwa Mungu, na akaomba na akafunga, na hata Eli naye akamwambia, mama, kweli wewe ni mlevi?
I told her, are you drunk? Can you keep quiet for a while?
Hebu mama nyamaza,
You can start taking wine kidogo kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
pengine umelewa mama, usilewe sana unapoingia kanisa.
Don't take too much wine when you come to church. But she said, I'm bringing my problems to God.
Lakini akasema naleta shida zangu kwa Mungu.
I want to encourage you as the year ends.
Nataka nikwambie leo ya kwamba wacha tumwangalie Mungu, tuweze kuonekana kwamba hatuwezi.
Let us focus on God. Let us be restless in our lives. Let us take our problems to God.
Wacha tupeleke shida zetu kwa Mungu, hata kama shida ziko nyingi, wacha tuzipeleke kwa Mungu.
Every challenge that we face, let us take it to Jesus Christ. He's the only Savior.
Ni yeye peke yake, ni yeye peke yake.
He's the only one who can redeem us. Other people, you tell them your problems.
Watu wengine wataanza kukutangaza, lakini
But when you go away, they start spreading it to other people.
wanaanza kukutangaza kwa watu.
You see this lady, you see this man who is going.
Angalia mama huyu, angalia huyu mzee,
He didn't have rent, that's why he came to me.
hakukuwa na ABCD, ndio maana hakuja.
You didn't, and it reaches time when they don't receive your call.
Na wakati mwingine watashika simu kwa sababu na shida.
Because you are a problem. But Jesus Christ is present.
Lakini Yesu yeye yuko karibu, yeye ako kila mahali.
He's with us everywhere. We must be restless.
Lazima tujikose kujiweza, lazima tuone ya kwamba hatuwezi.
We must be restless. Isaac told his son, when you become restless, this yoke will be thrown off you.
Na Hana, unapokosa kwamba huwezi, itawekwa kwenye shida.
Praise God.
Amen.
This yoke that is hindering you, that has made your brother take your blessings, it can be taken off you, and you will never serve him if you are restless.
Ile kitu ambacho kinafanya usiweze, ile ambayo huwezi pata baraka, inaweza ondolewa na hautamwabudu kama wewe hujiwezi.
Let us be restless even in the church of God.
Unaweza kosa kuweza hata kanisani.
When you come in church, make sure you leave it a changed place.
Unapokuja kanisani, aki kweli tu angalia kwamba utoke ya kwamba kama una baraka, usikae tu vile tunakaa.
Don't just come and sit the last line ever since you stepped here. Ask for something that you need.
Hebu uliza Mungu kitu, hebu kwa mahala pale, ili ya kwamba Mungu anaweza kutumikia, ili ya kwamba Mungu aanze kukutumikia, ili ya kwamba baraka zake zikuonekane.
Be available for something so that God can use you. So that God can start using you. So that His blessings can start meeting you. Don't just sit as if you don't know why you are called.
Usikae tu ni kana kwamba hujui ni kwa nini umeitwa.
You must be restless.
Lazima uone kwamba
Be restless in your family.
huwezi kwa familia yako.
Pray for them.
Hebu waombe
Be restless in your family, in your society.
kwenye kijiji pia, ili kwamba Mungu afungue njia zako.
So that God can open your ways. Let us be restless.
Wacha tukue watu hawajiwe.
Number 3 is forgiveness.
Ya tatu, hebu samehe.
Let us have a repentant heart.
Wacha tuwe na moyo wa kusamehe.
There are so many people God blessed because they were repentant.
Kuna watu wengi Mungu alibariki kwa Walijua kutubu.
It's not that they have never sinned,
Sio ya kwamba hawajatenda dhambi,
but because they were repentant.
lakini walijua kutubu.
How many times do you forgive?
Ni mara ngapi unasamehe?
Repented because I'm sure Esau had already forgiven Jacob.
Najua kwamba Esau alikuwa ameshamsamehe Yakobo,
Because after so many years when Jacob was coming back home,
kwa sababu ya baada ya miaka mingi, wakati Yakobo alikuwa anarudi nyumbani,
Jacob, when he was near reaching home,
wakati Yakobo alikaribia kufika nyumbani,
he started having fear.
alianza kuogopa.
What will happen if my brother will kill my family?
Nini kitafanyika kama ndugu yangu ataua familia yangu?
He sent other people ahead of him.
Akatuma watu wengine mbele zake
And he sent other relatives ahead of him, his workers.
na wale wafanyikazi wake,
But his family remained behind.
lakini familia yake ikabaki nyuma.
He sent him even sheep, goats, and gifts to appease him.
Akatuma hata kondoo na vitu vingi ili ya kwamba imfurahishe.
But when Esau met Jacob,
Lakini Esau alipokutana na Yakobo, alifurahi kumwona ndugu yake na akaweza kumkumbatia.
he was very happy to see Jacob. He met him and hugged him. And he asked him, why are you sending all these things?
Hata leo na akamuuliza, mbona unaleta hizi?
He said that I'm giving you gifts.
Anasema ya kwamba nakuletea zawadi.
He told him, I'm also blessed. I have also many things.
Akasema ya kwamba hapana, nimebarikiwa na niko na vingi.
That welcome Jacob was forgiveness.
Lakini wakati Yakobo aliona ule msamaha,
That was already forgiveness.
ile ilikuwa ni msamaha tu.
Let us be people who forgive.
Wacha tusamehe tunapoanza mwaka, hata tunapomaliza, wacha tuwe
As we start the year, as we finish the year, let us be restless. Let us forget the past.
wacha tusahau yaliyopita, wacha tuangalie yaliyo mbele, wacha tusamehane, wacha tupendane, wacha tutubu,
Let us look in the future. Let us forgive one another. Let us love one another. Let us repent every now and then. Because most of us have fallen short of the glory of God.
kwa sababu sisi wote tumepungukiwa.
Nobody has so It will change your attitude.
Atabadilisha hali yako, atabadilisha tabia, atabadilisha familia
Your character will be changed. Your family will be changed. The rest will be just thanking God and telling Him, Jesus Christ, thank you for the far you have brought me to your hand.
na kila kitu cha kila wakati utakuwa unamshukuru na ukimwambia Yesu asante kwa yale ambayo umenitendea.
Let's stand as we go to God in prayer, encouraging you to be restless.
Hebu tuweze kusimama sisi wote. Nataka nikwambie ya kwamba jishushe,
Just have trust in God.
ili ya kwamba umwamini tu Mungu.
Just be prayerful.
Hebu kuwa tu mama wa maombi, hebu jifunze kutubu na yengine yote achia Mungu.
Just be repentant. And the rest, you leave it to God in prayer. As I welcome my senior pastor.
Ninapomkaribisha bishopu